Katika habari za zamani zilizotangulia za Bani Israili ambazo Mtume SAW salam alituambia tuzizungumzie, wala hakuna matatizo, na zipo zilizokuwa sahihi na zipo zilizokuwa dhaifu na zipo zilizokuwa hazikusadikishwa wala kukadhibishwa. Nabii Musa alayhi salam alifuatwa na bwana mmoja akamwambia, wewe Musa ni kalimullah, unaongea na Allah, ni rafiki wa Mwenyezi Mungu, unaongea naye mwenyewe, na kuomba ukiongea naye leo mwambie mja wako fulani anataka kujua katika ilmu, miongoni mwa ilmu anaomba umpe ilmu apate kusikia lugha za wanyama, huo wakiongea wanasema nini. Yeye anaona kila paka wakiwa pamoja wakiunguruma, kuku, mbwa, nini, ng'ombe, punda, anaona angelikuwa anapata faida ya kujua nini wanazungumza, kwake ingekuwa bora. Kwa hiyo anakuomba mja wako mpe elimu ya kujua wanyama wanasema nini. Musa akamwambia, sasa wewe ukishajua jogoo na kuku wanasema nini, ndio unataka faida gani upate? Asema itakuwa ni bora kwangu. Nabii Musa akamwambia, ridhika na kile alichokupa Allah, maadamu Allah ameuziba ukurasa huu, hataki watu wafahamu lugha za watu wengine, viumbe vingine, imetosha. Yule bwana anang'ang'ania, Musa, ongea na Mola wako, usinifanyie, usinibanie, mwambie Mungu anijulishe ilmu ya lugha za wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku alipokuwa anaongea na Nabii Musa mtume wake, akamwambia, naomba nilete maombi ya mmoja katika waja wako, ya Rabbi, anataka kujua lugha hizi za wanyama, mpe. Mwenyezi Mungu akampa. Yule bwana akawa anasikia ndege wanaposema, kuku wanapoongea, punda wanapoongea, mbwa anasikia zile lugha. Sasa akarudi nyumbani kwake. Bahati nyumbani alikuwa ana kuku wake, ana mbwa, anafuga pale, ana mifugo yake, ana punda. Siku miongoni mwa siku wakawa kuku na mbwa wanaongea. Mbwa anakula kipande cha mkate pamoja na kuku. Kuku anamwambia mbwa, usinimalizie hiki chakula, mimi sina meno kama ya kwako, wewe subiri mifupa na nini utakula, huu mkate niachie mimi ambaye dhaifu katika kutafuta. Yule bwana ana enjoy, anasema da, angalia sasa napata faida, kuku anaongea, nasikia naongea nini. Anamwambia mbwa niachie. Sasa mbwa naye anambia hapana, niachie mimi, na mimi pia nina njaa leo, siku ya ngapi sijala. Kuku akamwambia wewe usijali, karibuni hapa kwetu mtaani kutatokea msiba. Nini? Huyu punda huyu wa bwana wetu anayetufuga atakufa. Akishakufa utakula mizoga yake, utapata nyama. Basi hii niachie mimi, huyu atakufa, wewe utapata minofu ile, mimi siwezi kula ile minofu, utakula wewe. Yule bwana sasa, punda wangu atakufa. Haraka akamchukua akampeleka sokoni, akampiga bei ili akafie mbele huko. Sababu kishapata habari kwamba anakufa, akampiga bei, akarudi nyumbani anahesabu frank. Hakuna frank ziada kwangu, mifano na anahesabu hela zake zote. Oh, kumbe kujua lugha za wanyama kuna raha kweli kweli. Atakufa huko huko tena, mimi nishauza tena. Amerudi nyumbani, wale kuku na mbwa sasa wanaongea. Chakula kile kimetolewa pale, anakula. Mbwa anamwambia, bwana, unaona sasa nilivyokonda kwa njaa, umenidanganya jana, unaniambia eti kutakufa hapa mzoga nitakula, hakuna aliyekufa. Asema bwana wetu kamchukua yule kamuuza, lakini usijali, niachie chakula hiki. Kunaye ng'ombe anafuga hapa bwana wetu, yule ng'ombe karibuni atakufa. Akishakufa yule utakula wewe. Kasikia jamaa, ng'ombe pia atakufa, kamchukua kampiga bei marikiti, karudi na hela. Siku ya tatu mbwa anakaribia kukata roho kwa njaa, anamwambia kuku, Sitaki maskhara yako. Leo chakula tunakula wote na mimi sikubali. Wewe umeniambia maneno yote hayakuwa ya kweli. Akamwambia usijali, kesho bwana wetu huyu anakufa yeye. Akifa watu watakuja hapa kwa ajili ya maziko. Hapa kutakuwa na shamra shamra, watu watapika matanga hapa na msiba, mifupa mifupa itakuwa mingi, utakula. Atakufa huyu. Hii nakufa mimi sasa. Na kweli yule ameona kile ng'ombe yule alikufa, punda alikufa, kakimbia haraka kwa Nabii Musa, wazimu kichwani. Nini? Nakufa, nakufa. Toa kabisa habari ya lugha ya wanyama, sitaki kujua mimi. Ulitakia nini? Waswahili wanamsema, wanasema mtaka nyingi na saba upata mwingi msiba. Hii hadithi hii inatufundisha kwamba hadithi sahihi Mtume anayosema, anasema min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani. Uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yasiyomhusu. Achana na mambo yasiyokuhusu. Kunasema nenda kaingie kabisa deep kwa mambo yanayokuhusu. Wewe unataka kujua punda anasema nini, mbwa anasema nini, imehusu nini? Hayo ya wanadamu hujayamaliza. Sasa angelikuwa Mwenyezi Mungu, nimetoa kisa hiki kukuonyesha huruma ya Mwenyezi Mungu kwetu. Ingekuwa tunapita huko kuku wanasema, tunasikia huyu baba yao huyu wiki moja tu amebakisha atakufa, huyu ataachana na mkewe, huyu mtoto wake. Tungeishi vipi sisi katika hii dunia? Tungekuwa tunasikia kila habari. Lakini ukurasa huu Allah ameuficha kwa kutuhurumia, mambo yapate kwenda. Ndio mmoja anasema katika ulama, inna Allaha ta'ala akhfa safhata almaqadir litantadhima masalikul haya. Mwenyezi Mungu ameuficha ukurasa wa ghaib, hatujui kesho yetu, ili maisha yapate kuwa na nidhamu. Maisha yasingekuwa na nidhamu kwetu kama tungejua itatokea nini baada ya hapa, kutakuja nini. Hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuletea siku hizi za Ramadhani kwa ajili ya kutupelekea katika lengo moja tu, la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu.